Kipindi ambacho ulikuwa kimya, labda umegundua nini hasa hasa kwenye mziki wa Bongo Flava kwa sasa katika wasanii ambao wanaandika nyimbo zao sasa hivi, hawa ambao tunawaangalia sasa hivi ambao tunaita nyinyi ndio masuperstar wa sasa hivi, umeangaliaje katika tunzi zao vile ambavyo zinakuwa?
Wanajaribu. Kwa nini nasema wanajaribu? Kwa sababu hakuna hata mshabiki mmoja ambaye yuko nyuma ya mashairi yao, bali mashabiki wote sasa hivi wako nyuma ya maisha ya wanamuziki wao wanaowashabikia, kwamba fulani kafanya hivi, kafanya, sio kwamba kaimba hivi ameniokoa hivi kifikra, hapana, bali umemuona alivyovaa, umeona six pack, sijui six pack, six pack. Hey. Umeona kikuku kile, umeona mwanamke kanenepa chini, umeona mwanaume kanenepa chini. Ndio vitu vilivyokuwepo sasa hivi kwenye muziki. So mwanamuziki alimba nini? Basi.
Unaamini kwamba wasanii wale ambao wanatumia zile kiki ni kwamba hawawezi kuchora ile mistari ambayo 20% anaiwaza yeye?
Ushawahi kusikia muziki nywele zako za katikati zikasimama? Sasa kama unasikiliza mwanamuziki nyimbo yake alafu nywele hazisimami, ujue hapo wewe usikilizi muziki. Watu walikuweka attention, ukakaa attention, umepokea. Yeah. Kwa nini wanaimba kila siku kama kweli wanaimba vizuri? Mtu anaimba vizuri anapumzika. Alafu kile alichokifanya jana kinafanya kazi. Sionekanagi Bongo. Kwa nini? Nawekwa busy sana mikoani na kazi zangu nilizozifanya miaka ya 2005 na 6 na 7 na 8 na 9 mpaka na 20. We kama mguu wako unavaa namba 7, huwezi pewa kiatu cha namba 9.
Utakuzidi.
Pale combination mimi niliondoka kama miaka 3 hivi. Walikuja wanamuziki wa kila aina pale kujaribu kuziba pengo la 20, kukava nafasi. Ilishindikana. Walikuja hadi wakina nani sijui kutoka Nigeria, ilishindikana. Unaponiambia katika hiyo list ya wanamuziki ambao wako kwenye mainstream sasa hivi eti kuna watu wanaziba nafasi ya 20 kwa mashairi gani? Nani huyo kwanza? Unayemuona we nani ana mashairi ya kuziba nafasi ya 20 atakayeweza kuwasababisha Watanzania wamtoe 20% original moyoni mwao wamweke huyo fake? Yupi huyo? Hakuna. Mimi naweza nikawapa tu tuzo nishani. Bana we kidogo naweza, we kidogo fresh, we poa, we huwezi kaa kule. Lakini hakuna kusema kwamba wewe chukua hii kofia yangu vaa. Atakuwa chizi hapo hapo. Yeah.
Kuna swali ambalo mimi napenda nikuulize hapa na sasa kabisa utanijibu kwa ufasaha zaidi. Bro, ulishawahi kuingia kwenye beef ya kimzozo wa muziki kati yako na Diamond Platnumz?
Hata mwaka mmoja.
Kipindi kile wakati wewe uliwahi kuchukua tuzo 5 mfululizo ukiwa ulishindana kwa ukaribu kabisa na Diamond Platnumz. Hakukuwa na chokochoko zote ambazo zilikuwa zinasemwa semwa?
Mimi nikiwa mbele siangalii sana nyuma. Yeah. Kwa hivyo siwezi mtazama sana mtu aliyo nyuma yangu kwa jicho kali. Na hata hapo mbele mimi sijaenda kwa kukimbia sana, kwa juhudi za kazi. Kwa hivyo natamani mtu atokee afanye kazi kama yangu naye anipite. Yeah. Kwa hiyo hata akinipita najua huyu amenizidi kazi. Siwezi kuwa na shida naye, na mimi nitakachofanya ni kuamka mapema alafu kwenda kazini. Yeah.
Hata sasa hivi inaonekana kama mtu ambaye ulimshinda kwa hatua kubwa sana kipindi kile, anaonekana kama amekupita hivi kimafanikio na yuko mbele yako. Unahisi labda kuna kitu gani ambacho kilifanyika hapa katikati?
Na katika utafutaji kila mtu anatafuta utajiri wake. Sasa kwenye mafanikio hayo wewe unayoyaona ni kitu ambacho mimi sijawahi kukitafuta na ninaishi navyo. Mimi pesa hata nisipoitafuta naikuta mlangoni. Lakini kuna mwingine lazima aamke saa 10 ya usiku. Kwa hiyo sishindani mafanikio. Sijui anauza nini. Nitashindana vipi na mafanikio na mtu ambaye bidhaa ninayouza mimi na yake, bidhaa yangu ni bora kwa miaka yote. Yeye anatakiwa afanye bidhaa kila siku, aende shamba na kurudi kuleta maepo. Mimi nauza kete za token ya pool table. Hazichakai, hazifi hata nikiziweka miaka 10. Alafu unaniletea mtu anauza maepo unasema kwamba anazidi mafanikio. Huyu anateseka na mafanikio. Mafanikio ninayosema mimi hapa ni ile kumkomboa mtu kifikra.
Mtu akisikiza wimbo wako anaelewa nini? Anakuelewa wewe kwamba wewe nawe ni mtoto wa kiume ambaye unategemea kuitwa baba. Pengine sasa uitwi baba, lakini je, unategemea kuitwa baba? Na ukiitwa baba, mwanao mziki wako ataukuta bado uko kwenye mainstream. Maana mimi hapa ninavyoongea, nikienda kwenye show nakutana na mtu ananiambia nimefuata Manemane ambao nimeimba miaka 15 nyuma. Huyo ananiambia ambaye yuko kwenye mainstream, nyimbo ya aloimba miezi 5 nyuma haijulikani, imeshasahaulika. Sasa mainstream gani mnaongelea nyinyi? Nyinyi mnadhani kwamba kuwaambia watu kwamba watu wanataka matusi ndio kusababisha matusi yenu yakatutawala kichwani? Hamna. Nikikutana na mdau wa hivyo au mwandishi wa habari wa hivyo anasema kwamba watu wanapenda sana muziki ya hivyo siku hizi. Mimi namkuta kwao namtukana mbele ya mama yake, afu nimwangalie atafurahia? Maana hicho mnachokifanya huko au wanachokifanya huko kwenye studio wanakifanya wakiwa secret, lakini kinatufikia sisi tukiwa public. Sometime kwenye nyumba zetu unajikuta unatamani uvue taulo ufunike kwenye TV, bora hata mitako ionekane. Hey, kuliko hiyo mitusi inayoonekana kwenye TV.
Bro, Percent mmoja kati ya msanii ambaye sasa hivi anasifiwa sana kwenye kuandika mashairi Tanzania, ambao watu wengi wanamsifia uandishi wake nini, ni Harmonize. Wewe unazingatia sana wasanii ambao wanaandika mashairi mazuri. Kwanza unamuonaje yule kijana katika uandishi wake?
Mimi simjui Harmonize tu kwenye kuandishi, na wajua hawa watatu. Namjua Rayvanny kwenye uandishi, namjua Harmonize kwenye uandishi, lakini vile vile namjua Best Nasso kwenye uandishi kwa sasa. Lakini uandishi ule mkongwe mnono ulioshiba wapo pia kina Afande Sele, Professor J, J Mo, Solo Sang, I don't know where is he by now, but naye ni mmoja kati ya waandishi. Lakini usinitajie waandishi.
Wewe lini baada ya huyu?
Mimi nipo, here I am.
Ngo, sisi tutakuona wewe unarudi lini kwenye game?
Jamani, huyu anauliza kwa niaba yenu kumbe. Sasa iko hivi. Kuna Okomona ya Ngoo, kuna Wema Usizidi Uwezo, kuna Nyumba ya Amani. Hizi tatu. Lakini sasa hivi mimi sifanyi kama vile vita. Mimi sasa hivi nafanya kama kazi. Wao si wanaita kazi, naifanya kama kazi. Maana vita ni malengo, ndio maana kwaga sometimes nakaa kimya. Kwa sababu najua kuna wakati ili upambane na kushinda, sometimes washinde hata kwa kukimbia. Yani kuwa mbali nao. Lakini sasa hivi itakuwa ni vita ya ana kwa ana. Ana kwa ana ina maana kwamba pengine hautaniona mimi front, utamwona Dracula. Pengine hautaniona mimi front, utamwona someone who calling Machenje. Utaniona mimi, utamwona mwingine. Yeah.